Na lazima tuziheshimu imani zetu kwa sababu ni sehemu ya misingi yetu katika maisha yetu ya binadamu. Mimi niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, lakini pia niwaombe ndugu zangu wananchi wa Tanzania. Nimekuja hapa kuwakilisha watu wa taasisi takriban, na wamenichagua mimi niwe kama msemaji wao kwa hili jambo kubwa ambalo wamelifanya kwa taifa letu. Ni taasisi mbili ambazo zinajihusisha na mambo ya utafiti katika masuala ya siasa na katika masuala ya uchumi. Ni taasisi mbili ambazo zinajihusisha na mambo ya utafiti inaitwa katika masuala ya siasa
Taasisi hizi Global Watch Africans Limited.
na katika masuala ya uchumi. Ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya utafiti wa kisiasa na kisayansi Afrika na Tanzania. Makao yake makuu yapo nchini Malawi. Na kuna taasisi nyingine inaitwa CZI Tanzania Limited. Makao yake makuu yapo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Taasisi hizi mbili zilikutana mapema mwaka 2022 nchini Malawi katika kikao cha awali, na kuanzia Januari mosi mwaka 2023 walikutana tena katika jiji la Lilongwe huko huko Malawi na kukubaliana kufanya utafiti katika nchi ya Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais mwaka huu. Timu ya watu 45 wafanyakazi wa taasisi hizi mbili ikiwa kutembelea mikoa yote ya Tanzania bara. Nazungumzia Tanzania bara. Huu ni utafiti unaohusu Tanzania bara. Baada ya kufanya utafiti kupitia taasisi hizo zinazoitwa Global Watch Africa Limited na CZI Tanzania Limited yenye makao makuu yake Dar es Salaam, walisambaza wafanyakazi wake katika mikoa hiyo mbalimbali ya Tanzania. Walihoji wananchi 10 katika kila mtaa, ambapo kati ya hao watu 7 walionyesha kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan, na watu watatu kati ya hao wawili walionyesha kumuunga mkono Tundu Lisu ama Tundu Antipas Lisu, na kati ya hao mmojawapo yeye alionyesha kutojua maana ya jambo lenyewe analoulizwa kuhusu uchaguzi wa mwaka huu nchini Tanzania. Aidha, walitembelea katika kaya mbalimbali na kuwauliza wananchi maoni yao kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Wengi wao walionyesha kutokuwa na mchuano mkali katika ngazi ya udiwani na ubunge. Katika ngazi ya udiwani na ubunge kutakuwa na mchuano mkali sana, na inaonyesha wapinzani pia wanayo nafasi katika ngazi hizo mbili za udiwani na ubunge kama watagombea ama wataingiza vyama vyao kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mwaka huu kwa ngazi ya ubunge na ngazi ya udiwani. Kwa mujibu wa maoni ya wananchi katika ngazi ya kaya ambazo ziliulizwa kuhusu tukio hilo kubwa nchini, kwa upande wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaungwa mkono zaidi katika kaya hizo kwa ngazi ya urais kwa asilimia 91, huku wapinzani wakiungwa mkono kwa asilimia 9 tu.
Katika ngazi ya kaya na familia. Katika ngazi ya makundi ya vijana kuanzia miaka 18 hadi 45 wanaofanya kazi za kawaida tu kama bodaboda, mafundi, ujenzi, wale wasusi wa kwenye saluni, mama mboga, walionekana wanaunga mkono kazi za maendeleo zinazofanywa na kiongozi aliyepo madarakani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa asilimia 95. Pia kundi la wazee kuanzia miaka 60 hadi 75 na kuendelea walionekana pia kukubali yanayofanywa na serikali hii na hususan kuendelea kudumisha amani ya nchi na malipo ya wastaafu kulipwa kwa wakati. Kundi lingine kubwa ni wale wasomi wa vyuo vikuu ambao walionekana kukubaliana na utendaji wa Rais Samia Suluhu Hassan zaidi, wakielezea namna pesa zao za kujikimu, yaani boom kwa kifupi, inavyopatikana bila mikwaruzano na serikali, tofauti na miaka ya nyuma. Na wanasema kwamba hilo boom limeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia wanataasisi hao walitembelea kanda mbalimbali katika nchi yetu, kwa sababu katika nchi hii kuna kanda mbalimbali. Timu hiyo ya watu 45 ilitembelea katika kanda mbalimbali nchini Tanzania na kuuliza wananchi wa kada za kawaida tu kuanzia miaka 18 hadi 45 na kuanzia miaka 60 hadi 75. Tunaanza na serikali iliyopo madarakani inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kanda ya Ziwa, kwa mujibu wa takwimu zetu, Mheshimiwa Rais anaungwa mkono na wananchi kwa asilimia 92.01. Kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaungwa mkono kwa asilimia 80.00. Kanda ya Pwani anaonekana kuungwa mkono kwa asilimia 91. Kanda ya Kati, Rais Samia Suluhu Hassan anaungwa mkono kwa asilimia 89.03. Kanda ya Kaskazini anaungwa mkono kwa asilimia 7.9. Kanda ya Kusini walionyesha kuunga mkono utendaji wa Rais Samia Suluhu Hassan ni asilimia 94.18. Kanda ya Magharibi, mikoa ya Tabora, Kigoma, Rukwa na Katavi, wanamuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwa asilimia 79.99. Kwa upande wa vyama vya upinzani wakiongozwa na chama kikuu cha upinzani nchini, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa upande wa vyama vya upinzani vikiongozwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, Ziwa wanaungwa mkono na wananchi kwa asilimia 7.09. Kanda ya Nyanda za Juu Kusini, wananchi wanaunga mkono Chadema na kwa asilimia 20. Kanda ya Pwani upinzani unakubalika kwa asilimia 9 na ACT Wazalendo ikiipiku Chadema kwa kukubalika zaidi kwenye kanda hii ya Pwani kwa asilimia 9. Kanda ya Kati, Chadema inakubalika kwa asilimia 11.07. Kanda ya Kaskazini, Chadema na vyama vingine wanakubalika kwa asilimia 11.1. Kanda ya Kusini, chama kinachoongoza ni ACT Wazalendo kwa asilimia 5.82 kwa upande wa vyama vya upinzani. Huu ni wa Tanzania bara tu, haihusiani na Zanzibar ama Tanzania visiwani. Sasa ndugu wananchi wenzangu, kama nilivyowaambia awali, mimi nimetumwa tu na hizo taasisi mbili kwa maana ya Global Watch Africans Limited na CZI Tanzania Limited, ambazo taasisi hizi moja makao yake makuu yako Dar es Salaam na moja makao yake makuu yako nchini Malawi. Wao wameniomba mimi nizungumze kwa sababu wanaendelea na kazi zingine za utafiti kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na vyama vya upinzani. Sasa kwa nini Mheshimiwa Rais aliyeko madarakani ameonekana kuongoza kwa asilimia 91 plus? Baadhi ya wananchi walijaribu kutoa sababu zao. Walitoa sababu zao, na moja ya sababu ambayo walizungumzia zaidi ni huu usafiri wa kiwango cha kimataifa, usafiri wa reli wa kiwango cha kimataifa, yaani SGR, kwa maana usafiri huu umerahisisha wananchi kufanya shughuli zao kwa urahisi sana, kulinganisha na miaka ya nyuma kwamba wanatoka Dar es Salaam saa 12 anakuja kwenye shughuli zake Dodoma, alafu pia ana uwezo wa kugeuka Dodoma na kurejea Dar es Salaam ama Morogoro na kuendelea na shughuli zake. Kwa hiyo SGR inaonekana imewashawishi kwa kiwango kikubwa sana serikali iliyoko madarakani kulingana na huu utafiti kuweza kukubalika na wananchi kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu miaka hii ya nyuma hapa kulikuwa na shida, unatoka Dar es Salaam na basi kufika kanda ya Ziwa ama kufika Dodoma unatumia masaa 10 mpaka 11, lakini sasa unaweza ukatumia masaa 3 mpaka 4 tu kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Kwa hiyo wananchi wameona hiyo ni sababu kubwa sana ambayo inamfanya Mheshimiwa Rais aliyoko madarakani kwamba anaweza akashinda kwa asilimia hizo nilizozisema. Lakini jambo lingine, wanasema amefanya shughuli nyingi za kimaendeleo. Kwa upande huo huo wa usafiri wa reli aliweza wanasema kuna mabehewa kwenye hii reli ya zamani, mabehewa kama 200 hivi yamekuwa yanatumika kutoa huduma za usafiri kwa maana ile treni ya zamani. Na kuna baadhi ya mambo yameonekana kuwa rahisi sana kwao kwenye mambo ya usafiri huu wa reli kwa maana ya SGR, lakini pia hii reli ya zamani. Waandishi baadaye nitawaruhusu muulize maswali kuhusiana na hichi ambacho nakisema. Lakini pia jambo lingine kubwa ambalo limefanya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia kuweza kukubalika na kuwa na vigezo kwamba itaongoza na itashinda kwa kiwango kikubwa hicho cha kura ni mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere megawatt 2115. Wanazungumza kulinganisha na zama zile na zama za sasa, angalau wanasema matatizo ya umeme yamepungua kwa kiasi kikubwa sana, kukatika katika kwa umeme. Na wanasema umeme ukikatika maana yake ni miundombinu tu ambayo labda wanarekebisha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania wameona ni vema kuendelea kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu anaelekea kutibu donda ndugu la mambo ya kukatika katika kwa umeme katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini jambo lingine ambalo wananchi wameonesha imani kwa serikali yao ni uboreshaji wa shirika la ndege Tanzania ATCL. Wanasema imesaidia sana pia kuongeza hadhi ya nchi yetu kulinganisha na miaka ile, kwamba Tanzania sasa inajivunia usafiri wa anga, kwamba ina ndege zake yenyewe. Zamani, maana wananchi pia lazima tuwe tuna review kidogo. Tanzania tulikuwa tumezipeleka hizo ndege, zilikuwa zimekodishwa na shirika fulani ama kutoka Afrika ya Kusini, ambao ndo walikuwa wanaendesha hili shirika letu la ndege, lakini serikali hii na serikali iliyopita wameboresha kwa kiasi kikubwa sana, na kutoka kukodishwa na wageni kutoka nje na kuendeshwa na taasisi ya Watanzania wenyewe.
Kwa hiyo usafiri wa anga umemwongezea Mheshimiwa Rais wetu nafasi kubwa sana katika uchaguzi huu unaotarajia kufanyika mwaka huu. Kumbuka kwenye umeme idadi ya vijiji Tanzania ni 12,345, lakini mpaka sasa vijiji 11,688 vina umeme. Ni vijiji vichache sana ambavyo vimebaki kwenye hatua hii ya umeme. Lakini jambo lingine ambalo wananchi wameonekana kulizungumzia sana, ndugu wananchi wenzangu na Watanzania wenzangu, wanasema Mheshimiwa Rais ameboresha kwa kiasi chake ujenzi wa hospitali za halmashauri zaidi ya 127 na ameongeza vituo vya afya karibu 98 na amekamilisha maboma ya zahanati karibu 589 nchi nzima, na pia ukamilishaji wa wodi za mama wajawazito na watoto katika jengo la Sewahaji pale Muhimbili, ukarabati wa majengo 26 wagonjwa mahututi ICU, na pamoja na matengenezo na uboreshaji wa afya ya uzazi hospitali ya rufaa ya Mbeya. Ni baadhi ya maneno machache ambayo baadhi ya wananchi wanazungumza wenyewe kwamba kuna vitu vimefanyika kwa upande wa afya vikubwa sana, lakini baadhi ya watu pengine hawajaelezwa vizuri au hawaambiwi. Lakini kwenye upande wa elimu, wananchi hao hao walitoa sababu kwa nini Mheshimiwa Rais anaonekana kuongoza kwenye utafiti huu kuelekea uchaguzi mkuu kwamba atashinda kwa asilimia 91 plus. Kwenye upande wa elimu bure, kumbuka serikali iliyopita ilikuwa inasomesha watoto wetu ama vijana wetu kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Alivyoingia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akaongeza elimu bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha 6, na ameongeza vitabu vya kiada vingi sana karibu milioni 15,900 na 515, na vitabu kiongozi vya mwalimu karibu milioni 5 38,600 kwa masomo yote ya darasa la 6 la 7 ili kuimarisha uwiano kati ya kitabu na mwanafunzi ama mwalimu na mwanafunzi. Ujenzi wa shule mpya za sekondari 263 nchi nzima katika kata zisizokuwa na sekondari za kata. Unajua hapa kuna watu, kuna vitu vingi sana wavisemi. Rais Samia Suluhu Hassan kwa upande wa elimu amefanya vitu pia vingi sana. Kwa mfano mimi tu kule jimboni kwangu kuna shule moja kali sana, na tulikuwa tunapita, ukipita barabarani hivi karibu kila jimbo utakutana na shule moja nzuri sana, ama katika kila wilaya, tuzungumzie wilaya, kuna shule ambazo zimejengwa nje ya zile zilizokuwepo za kata za zamani, na ni mashule mazuri sana. Hata kwenye ziara yake aliyokuwa Tanga kule, kuna baadhi ya shule ambazo ukiziona tu kwa muonekano unaona kabisa serikali hii kuna kazi inafanya. Ujenzi wa shule mpya 263 za sekondari nchi nzima katika kata zisizokuwa na sekondari. Ujenzi wa shule 10 kati ya lengo la shule 26 maalum za bweni za wasichana kwa masomo ya sayansi. Kutolewa kwa mafunzo ya walimu 10,000 wa sekondari wa masomo ya hisabati na sayansi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo rais anavifanya raia wanaviona, na kwa sababu viko kwenye maeneo yao hayo ambayo wanaishi, si kwamba wanahadisiwa kama propaganda. Shule zinajengwa na zinaonekana ziko kwenye kwenye kaya hizo, kwenye jamii hizo, na wanaona. Kwa hiyo ndio maana wakati hawa jamaa wanafanya utafiti wao, wananchi walionyesha imani kulingana na hayo wanayoyaona kwenye maeneo yao. Vitu vimejengwa vizuri sana kwenye upande wa afya, kwenye upande wa elimu kuna mambo mazuri sana yamefanyika. Lakini kwa mujibu wa wananchi wenyewe, upatikanaji wa maji ama huduma za maji mijini na vijijini umefikia karibu 90% sasa kutoka 72.3 2021. Huduma za maji zimeboreshwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Ni kwa mujibu wa utafiti. Na ni kwa nini wananchi hawa wanaona rais anafaa kuendelea kuongoza nchi yetu kwa sababu ya mambo haya. Tumeanza na utafiti, ninawatolea sababu kwa nini wananchi wanaona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anafaa kuendelea kuongoza tena miaka mitano mingine kwenye uchaguzi wa mwaka huu kwa sababu hizi ambazo nazisema. Upatikanaji wa maji kutoka 72.3% 2021 mpaka 90% 2025. Mradi wa maji ule wa Arusha asilimia karibu 95, mradi wa maji Kigoma karibu 98%, kuna mradi wa maji pale Pwani Dar es Salaam 99. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo 99%, kuna vitu ambavyo Mheshimiwa Rais amevifanya na wananchi wanaviona. Kwa sababu haya mambo hatusemi kama kuadaa watu. Umefanyika utafiti, lakini mambo haya ukiangalia madarasa, ukiangalia baadhi ya majengo ya hospitali, vituo vya afya na zahanati yamejengwa kwenye maeneo ya watu na wanaona. Hizi shule zinajengwa kwenye maeneo ya watu na wanaona. Kwa hiyo si vitu ambavyo tunavisema tu kutoka vichwani mwetu. Wanasema hata ukiangalia ukarabati wa viwanja vya ndege pamoja na ujenzi wa uwanja mkubwa wa kimataifa Msalato vinamuongezea Mheshimiwa Rais nafasi kubwa sana ya kushinda kwa asilimia kubwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Ule uwanja wa Msalato utakuwa ni uwanja mkubwa sana wa kimataifa kwa Tanzania na kwa Dodoma. Watanzania wanaoishi Dodoma na